Mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gathungu na mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o leo walikashifiwa vikali bungeni kufuatia ripoti zao za bunge. Kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah na mwenzake wa wachache bungeni Junet Mohamed wanadai Nyakang'o, ambaye alitoa ripoti ya kuonyesha ubadhirifu wa mali ya umma, ni mfisadi. Emmanuel To anatueleza mengi.
Honorable Moses Wetangula is already in the chamber.
Ilikuwa zamu ya serikali kurusha makombora dhidi ya ripoti za mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gathungu na mwenzake mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o. Kiongozi wa wengi bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na Junet Mohamed wa wachache wakiongoza safu ya mashambulizi wakidai ufisadi kwenye ofisi ya Nyakang'o.
Across the country, governors and county governments are suffering because of inefficiencies and corruption in the office of the Comptroller of Budget. Speak to any governor, they will tell you they have to bribe officers in that office of the Comptroller of Budget to get their expenditures approved.
Governors are saying openly everywhere that for us to get approval from the Controller of Budget Office, we must give some money.
Mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gathungu pia akijipata pabaya.
They imagine if anyone speaks about them, the whole world will come crumbling down, saying, oh, you are attacking independent offices. Their independence can never go without being checked.
Now, Mr. Speaker, any audit report is a confirmed report before it is audited, before it is brought before the House. Mr. Speaker, that culture will lead to anarchy.
Nyakang'o na Gathungu wametoa ripoti moto siku kadhaa zilizopita zikiweka paruanja ubadhirifu wa serikali haswa katika kununua mfumo wa bima ya afya ya SHA wa shilingi bilioni 104. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.